Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tunaendelea kuelezea maratibu din. Tukaona maratibu din kwanza ni al-Islam, kisha al-iman, kisha al-ihsan. Na katika al-Islam tayari tushataja maana shahadatu an la ilaha illa Allah, na vile vile wa maana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Na leo inshallah tutaelezea as-sala wa zaka. Qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, asema wa dalilu salati wa zakati, na dalili ya swala na zaka, wa tafsiru tauhidi qauluhu ta'ala, pamoja na tafsiri ya tauhid ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama umiru illa liya'budu llaha, nao hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, kwa kumtakasia dini, hunafaa, wawe waongofu, wa yuqimu salata wa yu'tu zakata, na washike swala na watoe zaka, wadhalika, na hiyo ndiyo dinul qayyima, dini yenye ambayo kwamba ni madhubuti. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema, wa dalilu salati wa zakati, na dalili ya swala na zaka, ai anna salata wa zakata min ad-din, yani swala na zaka ni sehemu ya dini. Qauluhu ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwa dalili ya aya hii, wama umiru illa liya'budu Allah, nao hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu dina, kwa kumtakasia dini, hunafaa, wawe waongofu, wayuqimu salata wa yu'tu zaka, na washike swala na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini madhubuti. Ashekh anasema wa hadhihi al-ayatu ammatun shamilatun li jami'i anwa'i al-ibada, na aya hii ni ya jumla na inajumuisha aina zote za ibada. Fala budda an yakuna al-insanu fiha mukhlisan lillahi azza wa jalla, basi ni lazima mtu katika ibada hizo awe mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, awe mwenye kufanya ibada kwa ikhlasun lillah, hanifan muttabi'an li shari'atihi, akiwa ameelekea katika dini ya haki na akifuata sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa yuqimu salata wa yu'tu zaka, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, na washike swala na watoe zaka. Sheikh anasema hadha min babi atfi al-khas ala al-am, hili limo katika mlango wa kutaja jambo maalum pamoja na jambo la jumla. Na kwa mfano katika aya zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Mwenyezi Mungu anasema hafidhu ala salawati, hifadhini swala tano. Hapo imetajwa swala zote, kisha wassalatu alwusta ikatajwa swala special. Katika mathalan katika tafsiri Ibn Kathir na ulama wengine wametafsiri salatul wusta salatul asr, yani imetajwa kwa ujumla swala zote, alafu kutajwa swala moja kando. Kwa mfano katika dalili nyingine Mwenyezi Mungu anasema man kana aduwan lillahi wa malaikatihi, umeona, wa Jibrila wa Mikail. Mwanzo imetaja malaika wote, alafu ikataja Jibril, ikataja na Mikail, yani imetaja kwa ujumla malaika wote, kisha alafu ikataja malaika special. Kwa mfano katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Qadr, tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ametaja malaika wote kisha akataja. Sasa Sheikh rahimahullah Asema hadha min babi atfi al-khas ala al-am. Aya hii imetaja katika mlango wa kutaja jambo maalum, sawa, pamoja na jambo la ujumla. Lianna iqamati salati wa itai zakati min al-ibada, kwa sababu kusimamisha swala na kutoa zaka ni miongoni mwa ibada. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liyabudu Allah. Hapo imetajwa ibada zote watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, tumamrishe tumwabudu Mwenyezi Mungu. Alafu mbele Mwenyezi Mungu asema unafaa wa yuqimu salata wa yutu zaka, ikatajwa ibada ya swala na zaka. Tayib, Sheikh anasema walakinahu subhanahu wa ta'ala nassa alayhima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amevitaja makhsus, ametaja swala na zaka makhsus. Kwa sababu gani? Lima huma min al-ahmiyya, kwa sababu ya umuhimu wao mkubwa, umuhimu wa swala, umuhimu wa zaka. Fasalatu ibadatul badan, basi swala ni ibada ya mwili. Wazakatu ibadatul mal, na zaka ni ibada ya mali. Wahuma qarinatani fi kitabillahi azza wa jalla, na zote mbili huja pamoja, yani hutajwa pamoja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa dhalika, na hiyo ndiyo ay ibadatullahi mukhlisina lahu ddin, yani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia yeye peke yake dini, hunafaa, wakiwa ni wenye kunyooka, yani wakiwa ni wenye kumwelekea yeye peke yake. Wa iqamatu salati wa itau zaka, na kusimamisha swala pamoja na kutoa zaka. Wa qawluhu dinul qayyima, dini madhubuti, ay dinul millati alqayyima, yani dini ya mila ambayo kwamba iliyonyoka, allati la i'wijaja fiha, dini ambayo kwamba haina upotofu wowote. Kwa sababu gani? Liannaha dinullahi azza wa jalla, kwa sababu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dinullahi mustaqimun, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya haki na iliyonyoka kabisa. Kama qala ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa anna hadha sirati mustaqima, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingine, fatafarraqa bikum an sabili, zikakutengeni na njia yake. Ashekh anasema wa hadhihi al-ayatu al-karimatu kama tadhammanat dhikra al-ibadati was-salati, na aya hii tukufu kama ilivyobeba ndani yake kutajwa kwa ibada na swala, vile vile faqad tadhammanat haqiqata at-tauhid, pia vile vile ndani imebeba hakika ya tauhid. Wa annahu al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, nayo ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada nyoofu, ibada kamili, min ghairi mailin ila shirk, bila mwelekeo wowote au kuelekea upande wowote kwenye ushirikina. Faman lam yukhlis lillah, basi yoyote ambaye kwamba asemtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, lam yakun muwahidan, huyo si mwenye tauhid. Waman ja'ala ibadatahu lighairi llah, na yoyote ambaye kwamba anaelekeza ibada yake kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakun muwahidan, basi huyo pia si mwenye tauhid. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.